Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Wananchi hao wamesema hayo baada ya kuulizwa kuhusu upatikanaji wa sukari katika maeneo ya Vwawa wilayani Mbozi na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Akizungumzia swala hilo, mkazi wa Mahenje alijitambulisha kwa jina la Tabu Mtafya amesema kuadimika kwa sukari ya ndani kuna walazimu kutumia bidhaa hiyo kutoka nchi jirani, huku akisisitiza kuwa inachangia kupunguza pato la taifa.
Na sisi tungependa sana tununue bidhaa za nchini mwetu. Na sisi tunapenda kukuza uchumi wa nchi. Ninaponunua sukari ya Tanzania nanunua ndio naipata mahitaji nyumbani, lakini pia naendeleza uchumi wa nchi yangu. Sasa kuliko kununua sukari ya kutoka nchi nyingine jirani, Malawi, Zambia, na wakati ya nchini mwetu ipo. Na sisi tuboreshe ili viwanda vyetu viweze kuendelea. Changamoto iko kwenye bei, zimeongezeka. Kwa mfuko shilingi 2800, ilikuwa 2500, unaweza kusema shilingi 300. Kwa 2500 sukari ya Zambia, sukari ya Malawi ilikuwa 2500, lakini kwa sasa ikafika 2800, mpaka 3000. Kwa saizi hata ukienda saizi dukani hiyo hiyo iliyotoka Malawi, iliyotoka Zambia ni 3000 ile ile.
Naye mkazi na mfanyabiashara wa Ichenjezi alijitambulisha kwa jina la Mzee Ausi Mzee ameishauri serikali kuruhusu sukari ya nje kuingizwa nchini kwa kufuata sheria ili iweze kusaidia katika kipindi hiki. Mfanyabiashara wa sukari kwa bei ya jumla na rejareja katika soko la Vwawa mjini, Jacqueline Uswege ameeleza tatizo la upatikanaji wa sukari mkoani humo.
Ukweli upatikanaji wa sukari umekuwa ni mgumu mno, na sukari kwa kupatikana kwake ya Tanzania kwanza haipo. Makampuni mengi yanatuletea kutoka Mbeya, kila kampuni inakuwa haina sukari, na hata ikileta sukari yake iko juu sana, ambapo tunapata sana shida kuuza kwa wateja wetu, kwa sababu inalazimu niuze 3500. Sasa mteja akija kwenye ile 3500 anashtuka kwanza. Kwa hiyo unakuta unaweza kuwa na katoni moja ukaiuza kwa muda mrefu sana, kwa sababu kwanza mteja anashtuka. Akija mtu anakuambia nikienda mnadani napata sukari ya Zambia au Malawi kwa shilingi 3000. Kwa hiyo bora aende mnadani akanunue shilingi 3000, lakini ya Tanzania hainunuliki. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama ina uwezo wa kuruhusu sukari ya nje ije kwetu tuuze, itakuwa vizuri zaidi.
Hata hivyo, taarifa iliyotolewa mwishoni mwa juma na mkurugenzi wa bodi ya sukari nchini Profesa Kenneth Bengesi imesema kuwa tayari serikali imetoa vibali kwa wafanyabiashara kuingiza tani 50,000 kutoka nje ya nchi ili kukabiliana na upungufu huo. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi ni Mwashiti Kilamilo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.